Ijumaa ijayo itakuwa tarehe ngapi?
Ijumaa inakuja itakuwa tarehe 15
Tarehe 15 ya mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 11.
Ehe, Ijumaa inayofuata
Itakuwa tarehe 22 Mwezi wa 11.
mwezi wa ngapi? Mwaka mpya itakuwa juma ngapi?
Itakuwa Jumatano.
Jumatano.
Alafu tarehe 25 mwezi wa 12 Jumatano.
Ehe. Tarehe 25 mwezi wa 12 siku ya Christmas itakuwa Jumatano.
Jumatano. Jumatano.
Ehe. Alafu sikukuu inayofuata baada ya mwaka mpya itakuwa sikukuu yani ya kiserikali.
Yaani inakuwa sikukuu ya mwaka mpya tarehe 1 Jumatano mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza. Inayofuata itakuwa sikukuu gani?
Itakuwa mwezi wa 4
Sikukuu gani?
Ya Pasaka.
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 Jumapili.
Juma ngapi? Jumapili.
Tarehe 12.
Tarehe 12. Ehe, sikukuu inayofuata itakuwa sikukuu gani?
Itakuwa mosi tarehe 1 mwezi wa 5.
Mei Mosi. Mei Mosi tarehe 1 mwezi wa 5.
Ijumaa. Itakuwa Ijumaa.
Itakuwa Ijumaa.
Tarehe 1 mwezi wa 5 Ijumaa.
Ehe, Idi itakuwa juma ngapi?
Idi itakuwa tarehe 7 mwezi wa 6 kwa siku ya Jumapili.
Tarehe 7?
Tarehe 7 mwezi wa 6 Idi.
Ehe.
Alafu na matatu nafunga tarehe 8 mwezi wa 5 kwa siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa? Ramadhani tunafunga tarehe?
Tarehe 8 mwezi wa 5 Ijumaa.
Ehe. Eh. Na Idi?
Idi itakuwa tarehe 7 mwezi wa 6 kwa siku ya Jumapili. Maana tarehe 1 Jumatatu mwezi wa 7. Maana mwezi wa 6 unaisha Jumaa 3,000.
Anahesabu. Haya, nani nini maharage kilo moja. Maharage kilo moja inakuwa
Kama mara kijuku kilo moja 3,200.
Kama maharage njugu.
Kama makubwa sana ile 3,000. Madogo madogo sana 3,400.
Baadaye utachukua na huu.
Nani?
Kusanyishia huyo atakuwa baadaye.
Umesikia? Umesikia? Ah, nani mahindi debe moja anakaa mangapi? Mahindi debe moja anakuwa mangapi?
Mahindi debe moja. Tunduru hapa inakaa 64,000. Ya Songea inakaa 60,000 kwa ajili makubwa.
Kwa ajili makubwa.
Kama uvuvu debe moja unakaa 32,000. Uvuvu. Kama njugu debe moja inakaa 38,920. Ndio njugu. Kama alizeti, kama noni, kama mbaazi debe moja zinakaa 120,000.
Mbaazi ya Tunduru na mbaazi ya sehemu nyingine zina tofauti, yani kwa maana ukubwa au?
Maana nilipata 6,000 kilo moja. Mbaazi 6,000. Alafu dengu nikapata 5,400 kilo moja.
Ulihesabu?
Nilihesabu.
Ila ufuta hujawahi kuhesabu.
Ufuta hausabiki.
Hesabu zake mpaka siku 4.
Korosho.
Korosho ndio 3,520 debe moja. Maana kilo moja ni 176.
Korosho
Kilo moja 176. Korosho zingine 120 kilo moja.
Washa bwana.
Kubwa kubwa 120. Ndogo ndogo zile ndogo ndogo sana ndio zinakaa hesabu yake zinakaa mia ya Songea.
Ngoja kwanza. Karanga ukibangua zikaa kwenye debe moja, karanga zinakuwa ngapi?
Zinakaa 40,000.
40,000.
40,000. Kama ndogo ndogo zile zinakaa 43,720. Ndogo ndogo.
43,720.
43,720. Kama kubwa kubwa zile ndio 40,000.
Anakuambia wewe basi na baba.
Kubwa 40,000.
Kilo mahindi.
Kama alizeti debe moja ndio zinakaa 176,400. Maana kilo moja zinakaa 8,720. Alizeti.
Ehe.
Kilo moja 8,720. Nilihesabu saa 2 asubuhi nikamaliza saa 12 jioni nilipata 8,720 kilo moja alizeti.
Alizeti kilo moja.
Nilikuwa na hesabu 8 8 8 8 nikamaliza 1,090.
Alafu nani
Ndio hesabu yake 8 8 1,000
mahindi kilo moja inakuwa na mahindi mangapi?
Kilo moja.
Mahindi.
Kilo moja inakaa 3,200 mahindi ya Songea Tunduru. Ya Songea inakaa 3,000 tu kwa ajili makubwa.
Kwa mfano mtu aliyozaliwa mwaka 76 kwa haraka haraka saizi ana miaka mingapi?
Ana miaka 43.
43. Mtu aliyozaliwa 85 saizi ana miaka mingapi?
Ana miaka 46. Aliyozaliwa mwaka 85 ana miaka 34.
Na 5. 34. Haya, aliyozaliwa 62 ana miaka mingapi?
Aliyo 1962 ana miaka 57.
57. Aliyozaliwa mwaka 1967 saizi 2019 ana miaka mingapi?
1967 ana miaka 52.
67. 52. Aliyozaliwa mwaka 1992 ana miaka mingapi?
1992 ana miaka 27.
27.
Aliyezaliwa mwaka 1998. Sasa ana miaka mingapi?
Ana miaka 21.
21.